Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, tahiyya mubaraka tayyiba min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Leo hii insha Allah nimependa kukuletea sifa moja ya mwanamke anayestahiki kuwa mke wako, mwanamke anayestahiki kuwa mke wa yoyote yule katika sisi. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, ikiwa bado uko sambamba nami katika hadithi iliyopita, nilikuletea sifa mbili tu za mwanaume anayestahiki kupewa binti wa Kiislamu, mwanaume anayestahiki kuwa mume wa mwanamke wa Kiislamu. Sifa mbili tu, nazo ni dini na tabia njema. Na leo hii nakuletea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayotuthibitishia mwanamke ana sifa kuu moja ya kuolewa na kuwa mke mwenye kheri na baraka kwa kijana wa Kiislamu na mwanaume wa Kiislamu. Hadithi hii ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1467. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ad-dunya mataa wa khayru mataiha al-mar'atu as-salihah. Dunia yote ni starehe, na atakayefaidi starehe ya dunia hiyo na starehe iliyo bora kabisa katika dunia hiyo ni kumpata mke aliye mwema na mwenye dini. Hii ndio sifa kuu ya mwanamke ambaye anatakiwa atafutwe kwa udi na uvumba popote pale alipo, ili apate kuwa mama wa watoto wako. Hakuna kingine hapa. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, Allah katika Suratu Nur pia anathibitisha ya kuwa tuwaoze wale wasiooa na wasioolewa katika sisi, miongoni mwa wale waliowema katika sisi, pale aliposema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, na waozeni wale wasioolewa na wasiooa katika nyinyi na wale waliowema. Ishu hapa ni uwema, ni uchamungu, ni dini ya mwanamke, hakuna kingine. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, labda unaweza ukastuka ukasema, vipi shekhe huyu leo anatuambia mwanamke huolewa kwa sifa moja tu, dini yake, tabia zake zilizo njema tu, wakati kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne: limaliha, kwa ajili ya mali yake, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake, walihasabiha, na kwa ajili ya ukoo wake, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Bwana Mtume katika hadithi hii ametaja mambo manne, lakini mimi leo nakwambia sifa kuu ya mwanamke anayepaswa kuwa mke na mama wa watoto wako ni sifa moja tu, nayo ni dini na tabia iliyo njema. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jumla hii wanawachuoni wanasema ni jumla khabariya wa laysat inshaiya. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutuambia ya kuwa enyi wanaume, Popote pale mulipo duniani, waoweni wanawake kwa sifa kuu nne. Hapana, hakutuagiza hivyo na hakutuamrisha, bali hadithi hii ni jumla khabariya, alikuwa akitupasha habari ya kuwa ghaliban, mara nyingi wanaume wanaoa wanawake kwa sifa hizi kuu nne: kwa ajili ya uzuri wake, kwa ajili ya mali yake, kwa ajili ya ukoo wake na kwa ajili ya dini yake. Kwa hiyo hii ni taarifa ya habari tu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akituelezea hali halisi na mazingira ya wanaume huvutika kwa mambo manne kwa wanawake. Lakini mimi leo nakuthibitishia sifa kuu ni moja tu. Usibabaike, usibabaike na English figure, usibabaike na figa kibantu, usibabaike na vitu vyote hivyo. Hakuna uzuri usiochuja, hakuna uzuri usiokwenda. Awe mwembamba kama waya wa simu, akizaa watoto wawili watatu atafumuka, lakini dini iko pale pale, haichuji. Dini ndio ishu, dini ndio kila kitu, dini ndio mpango mzima. Hadithi hii hii ya tunkahu almar'atu li arba'in, Mtume anasema walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka, tafuta saka mwanamke mwenye dini, utabarikiwa mikono yako. Kwa hivyo hata hadithi hii pia yaonyesha Mtume amekokoteza na kusisitiza mwanamke mwenye dini. Vitu vingine vyote ukivitazama si haram, lakini lazima na dini iwe nambari moja. Nihitimisha kwa kisa cha Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Mama yake mkubwa alimposea nyumba fulani, akawakuta wasichana watatu, al-kubra wal-wusta was-sughra, mkubwa wao na wakatikati na wa mwisho. Akamwambia wa kwanza mkubwa wao hana dini, wa katikati ana dini kupita maelezo, lakini hana uzuri na ni chongo, ana jicho moja, na wa mwisho bado ni mtoto, hawezi kumhendo mume wala hawezi kujua haki za mume. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akasema alwusta wa ala barakatillah, namtaka yule chongo, nenda kaniposee chongo, ewe mama mkubwa, mimi naangalia dini, siangalii chochote. Kijana wa Kiislamu, oa hata chongo, lakini awe ana dini na amehifadhi Qur'ani nzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.